Ni hasara aloipata mwenye nyumba hii kwa jina Paul Njoroge, mkazi wa kijiji cha Meretho, kaunti ndogo ya Limuru. Hasara inayotokana na deni la shilingi 2,000 ambazo inadaiwa kukosa kumlipa aliyemuuzia shamba iliko nyumba yake.
Kuna mtu aliuza hii shamba na yule mwenye kununua inasemekana kuna deni alikuwa hajalipa yule alimuuzia.
Kwa miaka mitatu, muuzaji wa shamba hili Peter Ndungu maarufu kama Kamaliza amekuwa akilipwa polepole, ila sasa alihisi kuwa shilingi 2,000 zilizosalia zimechukua muda mrefu kumfikia. Hili ndilo lililomsukuma Kamaliza kulipiza kisasi kwa kumaliza nyumba ya mkazi mwenza, kisasi ambacho kimemtia hasara Bwana Paul. Hakuna chochote kilichosalimika kutoka nyumbani humu.
Huyu mtu alikuwa mkaaji wa area hii, lakini wakati aliuza shamba ameshaondoka hapa. Pengine tunaona ameshakuwa na machungu wakati ule aliuza shamba, sababu pengine kwa hii deni walikuwa wanasubuana.
Paul alikuwa kazini wakati wa kisa hiki. Dawa ya deni ni kulipa, lakini pia hasira za Kamaliza zimezua hasara. Kwa sasa mshukiwa huyo anasakwa na maafisa wa polisi wa Limuru. Alex Kiarie, QTV.